Chambani mazinga gamu. Kuro kurowe. Kuro kurowe.
Ai! Purity! Purity! Purity!
Naam kakangu, una nini?
Uko wapi? Mbona sikuoni?
Ni nini? Hebu ngoja, umfanywa nini?
Nimeingiwa na vumbi kwa macho.
Hebu ngoja. Waona?
Sioni.
Hai jamani. Vipi waona?
Hapana dada, sioni kabisa.
Jamani huoni kabisa?
Sioni.
Sasa jamani mfanywaje kakangu?
Purity, kuna nini?
Chapo alikuwa amefagia akaingiwa na vumbi la macho.
Chafu, chafu kakangu, chafu.
Naam.
Una nini?
Nimeingiwa na vumbi kwa sioni.
Waona? Kakangu, waona kweli?
Amkuwa kipofu, haoni.
Chafu, chafu.
Naam.
Huoni?
Sioni.
Ah jamani, mwite baba.
Ngoja nikienda nikamwite.
Pole pole. Chafu.
Ai, naam.
Ah jamani. Ai.
Baba hata hayuko.
Ameenda wapi?
Ngoja nikamwangalia shambani.
Sawa, muangalie shambani basi. Chafu. Twende ndani. Twende ndani mdogo wangu. Jamani, ni huku, ni huku. Huku. Chafu. Chafu.
Baba shikamoo.
Marhaba.
Baba, kuna kitu kimetendeka nyumbani. Chafu alikuwa amefagia akaingiwa na vumbi la macho. Kachechekwa kipofu.
Sawa, nenda naye.
Sawa.
Kwani hao walisikia kwa mimi ni daktari wa vipofu? Chana nao. Siendi huko nyumbani. Wakae huko.
Yaani Chafu kwa kipofu. Wallahi siamini. Wacha mzee akaitwe. Mzee yuko wapi?
Baba anasema yuaje?
Ah, anasema yuaje, ina maana hata hajashtuka.
Ndiyo, nimeenda nikamuelezea kila kitu lakini hata cha ajabu hakushtuka.
Mimi naona Purity kuna kitu hapa.
Lakini mimi sielewi.
Lakini tutajua.
Sawa.
Wacha mzee aje.
Haya.
Purity. Purity. Purity dadangu.
Naam.
Njoo nitoe nje nikaote jua.
Sawa, ngoja naja. Ah, twende. Ah, keti hapa.
Purity. Habari asubuhi.
Nzuri kaka, umeamkaje?
Chafu.
Naam.
Waendeleaje?
Nashukuru Mungu nimeamka vizuri.
Hali yake bado ni mbaya.
Lakini sasa tutafanyaje? Kaka, hebu njoo kidogo hapa. Yaani kaka, huwezi amini. Baba ameniona na Chafu na hakutaka hata kujua hali yake.
Ina maana hata salamu hajawapatia.
Hakutupatia.
Nilikwambia Purity kuna kitu, na huu mzee kama yajua vizuri haya Chafu.
Ni kama
Kwa sababu hata ile juzi alipotoka shambani mimi hakuniuliza lolote. Na hakuuliza chochote kabisa kuhusu huyu Chafu. Sasa mimi nina mashaka naye huyu mzee.
We, hasa hivi itakuwaje?
Mimi hata nimechanganyikiwa dadangu.
Ehe kaka, mimi nina wazo. Mimi naonelea afadhali yule Chafu nimpeleke kwa pasta wangu.
Mshaanza.
Si kila siku nakukanya kuhusu mambo na mapasta jamani. Mapasta wengi matapeli.
Haya ni sawa.
Hayo mawazo ya pasta hayo yatoe. Kwa nini tusimpigie kaka Shedi mjini tumueleze hii hali huku?
Haya sawa, mpigie.
Wacha tumtafute kwa simu.
Haya mtafute.
Yaita. Hello kaka Shedi. Uongea na Mazurui. Ndio. Kaka nilikuwa kuna jambo limetokea. Watakikana uje haraka ikiwezekana hata kesho. Chafu alikuwa iwafagia. Jana alikuwa anafagia chafu. Bahati mbaya kaingiwa na vumbi la macho. Sasa amekuwa kipofu hata hivi ninavyozungumza haoni. Kaka. Waja kesho eh. Haya kaka, haya. Sawa. Haya.
Ehe, amesemaje?
Hiyo haja kesho kaka Shedi.
Oh,
Kwa hiyo tumsubirie tuje tumueleze.
Wewe afadhali. Haya.
Afadhali jamani. Niko ndani.
Haya.
Wakurungwa.
Ndiyo mkuu.
Nadhani mimi ndo nimeweta katika kikao hiki. Lakini kabla ya kuanza mazungumzo, tunamsubiri Mzee Masudi aweze kufika.
Karibu.
Mzee Masudi.
Ndiyo mkuu.
Nafikiri mimi ndo nimekuita hapa.
Ndiyo mkuu.
Je, masharti tuliyokupatia umeweza kuyatimiza?
Tayari nishamweka kipofu, nasubiria ile muda miezi miwili tufanye kama ulivyoniagiza.
Sawa. Tunaweza tukaondoka.
Jamani, hizi tabu zote na hizi shida, lau kaka Chafu angekuwa yuaona, ningeyapata yote haya. Kaka Shedi.